Kwetu sisi usajili sio mbaya, tuna shida ya striker. Sasa kwa nini kule kwenye mechi za kirafiki zile amekuwa akipewa nafasi kubwa yule?
Yule aliamua mpe nafasi kusudi arudi kwenye hali yake.
Sawa sawa.
Yeah, ndio lengo lake tu.
Sawa sawa.
Kwa sababu alimuona asipomchezesha ngoja amuone dakika 90 sasa.
Kwa maana hiyo, mwenyekiti, ni kwamba kocha ana kazi kubwa na anaifanya kwa ajili ya kumjenga kisaikolojia.
Sawa sawa.
Kao.
Ah, sio saikolojia. Alikuwa anataka mchezeshe tu kusudi azoee arudi kwenye kiwango chake basi.
Hataki.
Mwenyekiti, mimi niko na jambo moja ambalo naona wanayanga wengi sasa hivi tumekukaa kwenye vichwa vyetu, hasa baada ya matokeo ya leo. Tunahisi kama mwalimu uwezo wake umefikia mwisho.
Hapana, ni mapema mno.
Ni mapema, tunampa mechi ngapi kuanzia leo tena?
Ni mapema mno. Hatumpi mechi.
Hapana mwalimu, sisi tumechoka kumvumilia mwenyekiti.
Hatumpi mechi.
Kwa sababu gani tunasema hivyo?
Eh? Hatuwezi kumpa mechi, ni mapema mno.
Mwalimu sasa hivi hana mipango yoyote sasa hivi mwalimu.
Kwani
Ana formation hii. Mwangalie mwenzetu leo Lwandamina amekuja na information mbili. Information ya pili kaja kucheza kipindi cha pili kafanikiwa. Lakini sisi plan yetu ni moja tu. Eh?
Sasa uweze kumhukumu mwalimu mapema kiasi hicho. Sio kama ile kiongozi wa Alliance kila siku anabadilisha walimu. Timu haiwezi kwenda.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini tazama alivyocheza leo ni tofauti na mechi ya Township.
Hiyo ni sahihi. Kwanza alafu ukisema formation leo unajua imebadilishwa formation tofauti na mechi tofauti.
Na leo kwa sababu amefanya mabadiliko leo, wachezaji wa nane katumia hao wa nyumbani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo maana tayari na yeye kuna kitu anajifunza na kusema nitabadilikia wapi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo timu imecheza leo imecheza vizuri kuliko mechi zote.
Sawa sawa.
Sasa wale kina Makame wale.
Sawa sawa.
Mwenyekiti, kingine sasa, labda hii ni ushauri tu kwamba sisi tunatambua kwamba uongozi wetu tulionao sisi ni imara sana ukiongoza wewe, lakini hebu tuangalie basi swala la kocha.
Tumalizie basi.
Sina mashaka na kocha sana, lakini basi kuna vitu vingine, hebu jaribuni kumtuliza. Unajua kule kwenda kwenye media na kuongea sana
Hiyo tulishamuita na tukamwambia.
ya.
Mmesikia hoja?